Si ndivyo? Lakini leo niko hapa. Wangapi wanapenda mheshimiwa ambaye anahubiri injili? Wangapi wanapenda?
Haleluya.
Mheshimiwa mkora mkora. Si mnataka mheshimiwa mzuri? Mwanahubiri injili, si ndivyo?
Ndio.
Mwenye hata waibia pesa, si ndivyo? Hallelujah.
Amen.
Somebody just lift up your hands unto Jesus. Hallelujah.
Inua mkono kwa Yesu.
Say Jesus is Lord.
Sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
This evening, the power of Jesus is here.
Jioni ya leo nguvu za Yesu ziko hapa.
The glory of Jesus is here.
Utukufu wa Yesu uko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Sema leo ni siku yangu ambaye Mungu amenipatia.
Leo ni siku yangu ambaye Mungu amenipatia.
Hallelujah.
Amen.
Nitajaribu tuwe pole pole, si ndivyo? Tufundishane. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I have my interpreter here. I can just say his name. Hallelujah.
Majina yangu ni Jackson Muhoro na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen. We just want to go straight to the word of God. Hallelujah.
Tunataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu.
Mara mingi napenda I like preaching while singing. Hallelujah.
Napenda kuhubiri nikiimba.
But next time itakuwa sawa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you have your Bible, just turn in the book of Genesis.
Ukiwa na Biblia angalia kitabu cha Mwanzo.
I just feel the Spirit of God right now kiniongoza pale. Hallelujah.
Nahisi Roho wa Mungu akiniongoza mahali pale.
Hallelujah. We want to read about the creation of God.
Haleluya. Nataka tuweze kusoma kuhusu uumbaji wa Mungu.
We are going to read the book of Genesis chapter 1 verse 1 to 3.
Tusome Mwanzo 1:1 hadi 3.
The Bible says in my English, in the beginning, God created the heaven and the earth.
Biblia inasema kwa Kiingereza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Somebody can shout, say, in the beginning,
Mtu anaweza sema pale mwanzo
God created the heaven and the earth.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
This evening in Mautuma, we have a new beginning.
Jioni ya leo hapa Mautuma tuko na mbingu, tuko na mwanzo mpya.
We have a new beginning. Somebody can say, somebody say, I have a new beginning.
Mtu sema niko na mwanzo mpya.
Somebody say, I have a new beginning.
Sema niko na mwanzo mpya.
As the Bible says, that in the beginning, God, hallelujah.
Kama vile Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu. Haleluya.
Most of the time in our lives, we begin things without God.
Katika maisha yako pia tunaanza vitu bila kumhusisha Mungu.
We begin doing things without God.
Tunaanza kufanya vitu bila Mungu.
We begin businesses without God.
Tunaanza biashara bila Mungu.
We begin our marriages without God.
Tunaanza ndoa bila Mungu.
We begin our marriages without God.
Tunaanza ndoa zetu bila Mungu.
We begin our children without God.
Tunaanza watoto wetu bila Mungu.
But the Bible says, in the beginning, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na Biblia inasema pale mwanzo. Haleluya. Haleluya.
Nitakuwa kwa pole pole kwa dakika chache tumalize, si ndivyo? I'll be around 15 minutes. Hallelujah.
Amen.
Because wamesema viongozi wako, si ndivyo? Hallelujah. So the Bible says in the beginning.
Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema hapo mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
This night, this evening, I've come to tell somebody that in the beginning, in this beginning of this life, in the beginning of eternal life, in the beginning of having a new life in Jesus, we need to have Jesus in our life.
Jioni ya leo nimekuja kuambia mtu ya kwamba hapo mwanzo, hapo mwanzo wa maisha haya, hapo mwanzo wa maisha ya milele, hapo mwanzo kwa kuwa na maisha mapya kwa Yesu, tunahitaji kuwa na Yesu ndani ya maisha yetu.
We need to have Jesus in our homes.
Tunahitaji kuwa na Yesu nyumbani mwetu.
We need to have Jesus in our children.
Tunahitaji kuwa na Yesu kwa watoto wetu.
Say, this is my beginning.
Sema huu ndio mwanzo wangu.
Somebody you are listening to me, just say, this is my beginning.
Mtu unayenisikiliza sema huu ndio mwanzo wangu.
Hallelujah. You have struggled enough because you didn't begin your things with God.
Haleluya. Umesumbuka ya kutosha kwa sababu kuanza mwanzo wako na Mungu.
But tonight, Jesus,
Lakini jioni ya leo Yesu ako hapa Mautuma kubadilisha hali yako kutoka ile ya kawaida kuwa ile isiyo kuwa ya kawaida katika maisha.
here in Mautuma, to change your situation from ordinary to extraordinary. My life. Say my life.
Sema maisha yangu, maisha yangu, kwa maisha yangu, maisha yangu jioni ya leo naanza na Mungu.
Say my life. Haya kwa Kiswahili. Say my life. Tonight, I begin with God. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 2 it says, and the earth was without form.
Mstari wa pili nayo inatuambia nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the earth was without form.
Na nchi ilikuwa ukiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe at the beginning of your life,
Labda hapo mwanzo wa maisha yako,
you are without form.
maisha yako haikuwa na umbo.
Your life is Without form.
Maisha yako ilikuwa ukiwa, lakini jioni ya leo Mungu anataka kuleta umbo katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
But tonight, God wants to give you a new form in life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are going to have form tonight.
Utaanza kuwa na maisha mazuri jioni ya leo.
Hallelujah. Maybe you began life.
Labda ulianza maisha
Your life was just crooked.
yakiwa tu hohehahe, haungeweza kufanya kitu kizuri, lakini Yesu jioni ya leo ako hapa kulete umbo kwa maisha yako.
You couldn't do just anything good. But Jesus tonight, He's here to bring a form in your life. Hallelujah.
Haleluya.
How many people are saying,
Wangapi wanaona
I want a new form tonight?
nataka umbo mpya leo jioni?
Hallelujah.
Haleluya.
You are going to have form tonight.
Utakuwa na umbo mpya jioni ya leo.
Even if you don't have Jesus, you are going to have form.
Hata kama hauna Yesu, utakuwa na umbo mzuri.
You are struggling in your life.
Umesumbuka kwa maisha, umeishi katika hayo maisha kwa sababu hakukuwa na umbo katika maisha yako.
You are living that life because there's no form in your life. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe in your lineage, in your family lineage, everybody is without form.
Labda katika ukoo wako, katika jamii yako, kila mtu ana umbo, lakini Yesu jioni ya leo anasema kwa maisha yako, anahubiri katika maisha yako.
But Jesus tonight, He's saying in your life, He's speaking in your life. If you accept Him tonight, He's going to give you form.
Ikiwa utamkubali jioni ya leo, ataleta umbo, analeta umbo, utakuwa na maisha ya milele.
He's going to give you form. You are going to have eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody can lift up hands to Jesus.
Mtu unaweza inua mkono kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, I want Jesus.
Sema nataka Yesu, nataka Yesu, nataka wewe Yesu kwa maisha yangu, kwa maisha yangu.
Say, I want Jesus. Say, I want you, Jesus. In my life. In my life. Sema, I have struggled.
Nimesumbuka.
Sema, I have struggled.
Sema nimesumbuka,
Sema, nimesumbuka ya kutosha.
nimesumbuka ya kutosha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The scripture continued to say,
Haleluya. Tukiendelea kusoma inasema,
and darkness was upon the face of the deep.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Hallelujah. And darkness was upon the face of the deep.
Haleluya. Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji.
Hallelujah. Maybe in your family, there is fullness of darkness.
Labda katika jamii yako kuna giza tele, hakuna nuru kwa jamii yako.
There is no light in your family. Everything you see in your family is darkness.
Kila kitu unachokiona kwa jamii ni giza tu.
Darkness is hovering around in your life, in your family.
Giza limekuzingira katika maisha yako, kwa jamii yako.
But tonight, say tonight, say tonight, it is my day.
Lakini jioni ya leo, sema jioni ya leo, sema jioni ya leo ni siku yangu, ni siku yangu niweze kujitokeza kwa giza langu.
It is my day to come out of my darkness. Hallelujah. Ya kwamba kulikuwa na giza.
Haleluya. Amen.
Wacha itabu soma tu hapa hivi. Hallelujah. Soma tu hapo kidogo hapo kidogo. Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema kulikuwa na giza. Pengine kuna giza kwa maisha yako, kwa familia yako. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba kulikuwa na giza tororo ndani ndani. Hallelujah. Pengine katika ukoo yenu kuna giza. Sema giza.
Giza.
Hata ukifanya biashara kuna giza. When you do a business, there's fullness of darkness.
Tunapofanya biashara zetu kuna giza tele.
But Jesus tonight, He's here to set you free.
Lakini Yesu jioni ya leo ako hapa kukuweka huru.
He's here to give you light.
Ako hapa kukupa nuru.
He's here to give you light.
Ako hapa kukupa nuru katika biashara yako.
Light in your business. Maybe you do your business and there is no profit.
Labda unafanya biashara zako na hakuna faida.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people tonight are hearing that voice?
Wangapi jioni ya leo wanasikia hii sauti?
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe there is fullness of darkness in your business.
Labda kuna giza tele katika biashara zako.
You have taken loans.
Umechukua mikopo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have said, if I do this, I come out. Umejiambia nikifanya hivi nitatoka.
Yeah.
Hallelujah.
Haleluya.
You have taken loans.
Umechukua mikopo, umeweka mikopo kwa biashara na hakuna kitu kinatokezea.
You have put the loan in your business. And nothing comes out. You have done everything.
Umefanya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tonight there's Jesus tonight.
Jioni ya leo kuna Yesu.
There is Jesus in this ground.
Kuna Yesu mahali hapa.
There is Jesus in Mautuma.
Kuna Yesu hapa Mautuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have gone to Doctors.
Umeenda kwa waganga.
I know there are witches here.
Najua kuna waganga maeneo haya, kuna waganga na wachawi.
There are witches around here in Mautumba. Maybe you have gone there so that they may give you kamote
Labda umewaendea ili wakupe kamote,
to come and put in your business, so that for you to generate money, for you to generate profit.
uje uweke kwa biashara ili uweze kupata pesa, uweze kuongeza faida, lakini hakuna kitu kimefanyika, hakuna kitu kimefanyika.
But nothing has happened. Nothing has happened. Mwingine amepewa dawa kamote, hakuja apigie bwana yake akuwa mzuri. Haleluya.
Amen.
Badala ya kukuwa mzuri anakuwa mbaya na kutandika sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafikiria pengine ukimipigia miti shamba na viti ya mganga utakaa vizuri. Hiyo ni giza. Sema giza.
Giza.
Umepigia bwana yako yote habadiliki, badala ya kuwa mtu sober anakuwa mtu pumbavu. Haleluya.
Amen.
But tonight, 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 sema tonight, sema this is my night, sema this is my night, sema this is my day.
Lakini jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, sema jioni ya leo, hii ni siku yangu, hii ni siku yangu, hii ni siku yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says there was darkness in the deep.
Na Biblia inasema kulikuwa na giza katika vilindi vya maji.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ah, jamani sisikia watu wakisema kitu. Hallelujah.
Amen.
Sema today, it is my day.
Siku ya leo ni siku yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe at your face when you walk,
Labda katika mwenendo wako unapotembea, wakati watu wanakuona
when you walk, when people see you, they don't see anything good.
hawaoni chochote kizuri.
They've nicknamed you names.
Wamekupa majina bandia, wamesema utakuwaje?
They have said, how shall you be? Pengine kwenyu, maybe in your home.
Labda kwenyu.
Hallelujah.
Haleluya.
Everybody, when it tries to do anything good, nothing happens.
Kila mtu akijaribu kufanya kitu kizuri hakuna kitu kinaonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
The thing for you not doing anything good is that because you have refused Jesus.
Na hiyo inatokana kwa sababu umemkataa Yesu.
But today, when you receive Jesus, when Jesus Christ comes to your life, he will bring light.
Lakini leo unapompokea Yesu, Yesu anapokuja kwa maisha yako analeta nuru.
Because I'm a sinner.
Maana amesema mimi ni nuru ya ulimwengu.
I am the light of the world. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say Jesus.
Mtu sema Yesu.
This evening, I
Ni jioni ya leo.